Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Kwa muda huu tutarejesha majibu kwa Yusuf Diwani, majibu ambayo yanaonyesha kwamba amejaribu kujibu yale ambayo nilisema kwamba kila anapotaka kujaribu kurekebisha ndivyo anafanyaje, ndivyo anavyoharibu. Ya maana Yusuf Diwani hatakiwi kuzungumzia usufi kabisa, kwa sababu anazidi kuharibu usufi, anawaaibisha masufi wenzake. Sasa kwa haraka haraka nilisema neno dhat ambalo ndio ilikuwa mada iliyopita, dhat kwamba yeye alifasiri kwa maana ya al-qudra. Nikamwambia hivi, hilo neno dhat sio maana yake al-qudra, maana yake ni dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe. Nikamwonyesha sehemu mbalimbali ambazo zinatoa ushahidi wa mwandishi mwenyewe kwamba tayari hili neno la dhati amelizungumzia na akawa ameegemeza kwenye nafsi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia huyu bwana Yusuf Diwani nikamwambia kwamba tafuta sehemu yoyote, tafuta sehemu yoyote katika kitabu hichi cha huyu bwana Abdul Karim Al-Jaili ambapo ameelezea dhat kwa maana ya kudra. Hilo hajalifanya na ninajua hawezi kupata, kwa sababu ana pamoja na kudai kwamba eti kitabu amekisoma sana, anasema kitabu amekisoma sana anakijua kweli kweli.
Sisi hichi kitabu yani tunakifahamu nje ndani.
Sasa nitakuonyesheni kwamba ni muongo huyu bwana. Kitabu hichi ni chao cha kisufi, lakini hakijui, na kama amekisoma na akitoe hapa mbele za watu wakione kwamba ni kitabu chake, na kitakuwa kimeandikwa jina lake bila shaka, na bila shaka pia kitakuwa kina taaliki ndani yake kwamba hichi kitabu kimesomwa. Lakini mimi najua hichi kitabu hana, na kama hanacho basi hajakisoma. Na ushahidi ni uongo ambayo anauzusha ndani ya hichi kitabu, kwa maana ya kwamba huyu anamzushia hadi shehe wake, anamsingizia shehe wake wa umu. Yeye dhati ameitazama, ameelezea vingine, yeye akaelezea vingine. Sasa akajaribu kuonesha kwamba ule ushahidi mimi niliotoa wa dhati kwamba ni nafsi, sio maana yake. Kwanza akanituhumu kwamba mimi nimesema mimi ninaona kila neno dhati maana yake ni Allah, kila neno dhati maana yake ni Allah.
Kwa hiyo kila mahala atapoona limekaa neno dhati, akili yake inamtuma ni nini? Nafsi ya Mwenyezi Mungu.
Hii si sahihi, mimi sijasema hivyo, isipokuwa maudhui yetu sisi inazungumzia dhati ya Allah, usikutaka kwenda kuzungumzia dhati zingine, tupo kwenye dhati ya Allah. Kwa hiyo haya maneno ni ya kwake. Sasa alikuja kuzungumzia kwamba kwenye ile yale maneno kwenye hichi kitabu ambayo anasema ndio ukurasa wa 36, thumma khalaqa nafsa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama min nafsihi. Wa hapa Yusuf Diwani unajua amefasiri vipi? Min nafsihi, amefasiri tabia zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba maana ya nafsi hii min nafsihi maana yake ni nini? Tabia, tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa utaona kwamba tukirudi nyuma katika haya maneno uone aliyofasiri Yusuf Diwani. Anasema inna Allah ta'ala ma khalaqa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam min kamalihi. Hii kamali hii tumerejesha kwa nani? Kwa Allah. Yeye akasema haijarejea kwa Allah, bali min kamalihi, min kamali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani akafasiri kamali kwa maana ya maumbile. Kisha waja'alahu madhharan li jamalihi. Hii madhharan Yusuf Diwani akafasiri kwamba ni kioo cha jamii, kwamba tukamfanya mtume kuwa ni kioo cha jamii kwa uzuri wake, madhharan. Hii madhharan akatafsiri kwa fasiri nyingi sana, akasema Mtume ni kioo cha jamii, tabia za kimaumbile, uzuri wa maneno yake, kwa muonekano wake, yote hiyo ni madhharan. Kisha kafasiri kwa mazingira yake na namna anavyoishi na jamii. Hii ndivyo maana ya madhharan lijamali, kutokana na uzuri wake. Yusuf Diwani huyo. Wajalalihi akafasiri kwamba ni utukufu wake, yani mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo tafsiri ndio tafsiri yake. Kisha akasema khalaqa kulla haqiqatin fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah akaumba kila hakika kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min haqaiqi asma'ihi wa sifati, katika hakika miongoni mwa uhakika wa majina ya Allah na sifa zake. Kwa hiyo akasema mimi fikira yangu ni kwamba haya majina ni ya Allah. Ndiyo sahihi kwamba hii dhamiri inarejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya haya majina na sifa zake. Lakini Yusuf Diwani anasema haya ni majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni sifa zake.
Majina ya Mtume Muhammad na sifa ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anasema hivyo. Sasa nitamuonesha kwamba huyu bwana hichi kitabu wewe mwenyewe hakijui. Anasema thumma khalaqa nafsa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nafsihi. Hapa ndio ilikuwa mzozo. Hii min nafsihi makusudi yake ndiyo dhati ile, yani min dhati llahi. Lakini akasema hii nafsi hapa sio haina maana ya dhati. Hii nafsi hapa ina maana ya nini? Ya tabia. Sasa inashangaza sana. Umetoka kutuambia bwana Yusuf Diwani kwamba huyu bwana Jailiyu na nyinyi watu wa tasawufu mna uwezo mkubwa wa kuzungumza maneno machache ambayo yamekusanya maana kubwa. Yani mnafanya kasru kama alivyosema, wanafanya kasru, yani hawazungumzi maneno mengi, yani machache yenye maana kubwa. Sasa tukiangalia hizi sifa ambazo umezitaja hapa, min kamalihi, wajalahu madhharan lijamalihi, wajalahu wajalalihi, hii sifa zote hapa umezungumzia maumbile, ukazungumzia kioo cha jamii, tabia za ukamilifu, uzuri wa maneno yake, kwa muonekano wake, kwa mazingira yake na anavyoishi na jamii. Kisha jalalihi ukazungumzia utukufu wake. Sasa inakuwaje tena hii min nafsi pia iwe tena tabia tena, hali kuwa huko tayari ishazungumzwa tabia, maumbile, kama vile unavyosema wewe Yusuf Diwani. Alafu tena ibara nyingine ije iseme thumma khalaqa nafsa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii maana yake inaleta maana mpya. Hii ibara ina maana kwamba inaleta maana mpya, sio hizo zilizotangulia huko ambazo umezisema, sifa, maumbile, tabia njema na mfano wake. Ukisema thumma khalaqa nafsa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nafsihi, tena useme kwa tabia zake njema.
Khalaqa nafsa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama min nafsihi, kwa maana kutokana na nafsi yake Bwana Mtume, yale matendo mema unayoyaona kwa Bwana Mtume, yani ule uzuri unaouona kwa Bwana Mtume Muhammad, ndiyo alivyoumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa haya maneno yatakuwa yana maana sasa, na hiyo balagha ambayo unaidai haipo hapo tayari. Hizi sifa wewe umeshazithibitisha kwamba huko zimetajwa, iweje tena hapa aonesha anaanzisha kitu kipya alafu narudi kule kule kwa mwanzo? Naam, mwandishi anaendelea anasema walaysat nafsu illa dhat, na haikuwa nafsi illa dhatu shay, isipokuwa ni dhati ya kitu. Mimi ninamwambia hii dhati ya hapa, hii dhati imekuja kuthibitisha kwamba nafsi iliyozungumzwa hapo makusudio yake ni nini? Ni dhati. Sasa wewe kama unaona hii dhati haipo hapo, tuambie hiyo dhati inaelekea wapi? Endelea kudanganya wasiojua, lakini masalafi huwezi kudanganya. Na wale masufi wenzako ambao hawafikirii mambo wala hawatazami mbali, hao ndio utakao kuwa nao. Lakini kama kuna watu wameingia kwenye usufi bila kuelewa, hao watatoka kwenye usufi. Sasa takuonyesha kwamba hichi kitabu hukifahamu. Maneno yanayofuatia anasema hivi, huyu bwana baada ya kuelezea Kuelezea kuumbwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na haqaiq asma'ihi wa sifati, hakika za majina ya Allah na sifa zake. Mimi ndio nimefasiri hivyo, lakini akasema sio hakika za majina ya Allah na sifa zake, isipokuwa ni majina ya Mtume na sifa za nani? Za Mtume. Ukienda mbele huku, huyu bwana amekuja kufafanua alichokusudia, na tabia hichi kitabu mwandishi huyu anafafanua makusudio yake, na ndio maana mimi wanamrejesha Yusuf Diwani, ninakurejesha kwenye kitabu uone namna huyu bwana kakusudia nini. Lakini hiyo kwa sababu hukijui hichi kitabu na hukisomi na haukielewi, kila siku utabaki kubabaika. Sasa anasema baada ya kusema walaysat an-nafsu illa dhatu shay, kisha akasema hivi waqad bayyana fima madha. Maneno yanaendelea haya. Huyu bwana Al-Jaili anasema waqad bayyana fima madha, na hakika tumebainisha katika yaliyotangulia, khalqa ba'd al-haqa'iq al-muhammadiyya, uumbwaji wa baadhi ya uhakika wa kimuhammad, yaani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema yeye mwenyewe akamalizia hapa sallallahu alaihi wasallam, tumeshabainisha. Narudia tena, waqad bayyana fima madha khalqa ba'd al-haqa'iq al-muhammadiyya, na hakika tumeshabainisha katika yale ambayo yametangulia uumbaji wa baadhi ya hakika za Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ala ma wasafnahu, katika yale ambayo tumeyatolea sifa. Anasema kama madha fil aqli wal wahm, kama ilivyotangulia kwenye safa iliyokuwa inazungumzia maudhui ya al-aql wal wahm wa amthalihima, na mfano wake. Ina maana kule tayari ameshabainisha hizi haqaiq za Muhammadia ambazo ameumbiwa kwazo ni zipi. Sasa nikupeleka Yusuf Diwani kwenye hiyo fasla inayozungumzia alwahmu na alaql walwahm. Uende kwenye ukurasa wa 19, ukurasa wa 19 utakuta amezungumzia hizo baadhi ya haqaiq ambazo mtume kaumbiwa. Anasema ukurasa wa 19 mstari wa kwanza, anasema khalaqa Allahu wahma Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, Allah ameiumba wahm ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama min nuri ismihi alkamil, kutokana na nuru ya jina lake nani? Allah subhanahu wa ta'ala lililokamilika. Kutokana na nuru ya jina lake la nani? Jina la Allah subhanahu wa ta'ala lililokamilika. Kama alivyoelekeza kule, ili jina la nani sasa hapa ndio rejea kwenye safa kule, utajua kwamba hizi asma zilikuwa zinamkusudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kama yeye alivyoeleza hapa. Kwa hiyo
Hii ha inarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala huna ushahidi wote wewe wa kuiondosha hii ha kurejea kwa Allah. Kwenye kitabu hichi anaonyesha hivi. Kwa hiyo hapa tumeona kwamba maneno ya bwana huyu yana tanakud, yana migongano, hayako wazi. Yusuf Diwani, hichi kitabu waachie watu wanaokijua wakisome na wakifafanue, lakini bado.
Kwa hiyo hizo babwaja za nahau, sijui sarfu kitu gani, ndugu yangu, hapa hazina nafasi. Hichi kitabu bado kinakushinda kusoma, bado kinakushinda. Sasa mtakuja muone huku mbele katika upande wa hili neno Muhammadiya, hii nisba ya akija kuitafsiri kwenye Kiswahili anaiegemeza kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, nilikuja kumtolea kitabu kinaitwa Fususul Hikam, sawa, ambacho ni cha Sheikh al-Akbar Muhyiddin Ibn Arabi, ndio nilisema ni shehe lao la Kisufi. Sasa katika neno ambalo linafungamana na hii an-nafsul Muhammadiyya, hapa alikutana na neno lingine yeye mwenyewe Yusuf Diwani alikutana na neno lingine hapa ambalo linasema hivi: fassun fardiyatun Fi kalimatin muhammadiyya. Akafasiri bwana huyu. Sasa akasema kwamba mimi nilivyosoma ili neno nimelifasiri. Akasemaje? Kama ilivyokuwa kawaida yake kufasiri utopolo wake, akasema hikma za kipekee kabisa, fi kalimati muhammadiyya, katika neno la Muhammadi, kwamba mimi nilisoma neno hii ibara nikaifasiri hivyo, hali ya kuwa ibara hii mimi nilisoma lakini sikuifasiri. Fassun hikmatun fardiyatun fi kalimatin muhammadiyya. Hapo anasemaje huyu bwana? Anasema hivi, innama kanat hikmatuhu fardiyatan, innama kanat hikmatuhu fardiyatan, hakika imekuwa kwamba hikma yake Muhammad ni ya kipekee. Hii ibara mimi nimeisoma lakini sikufanyaje? Sikuifasiri. Kwa hiyo huu anaosema uongo ni wa kwake, kwa hiyo yeye ndiyo muongo. Huu anaosema ni uongo ni yeye mwenyewe, kwa sababu mimi neno hili nimelisoma lakini sikufasiri. Na ushahidi aliotoa pale kwamba nimelisoma, kaonesha kwamba nimesoma, lakini hakuona kwamba limefasiri, hakuona kama nimelifasiri. Fassun hikmatun fardiyatun fi kalimatin muhammadiyya. Hapo anasemaje huyu bwana? Anasema hivi, innama kanat hikmatuhu fardiyatan, innama kanat hikmatuhu fardiyatan, hakika imekuwa kwamba hikma yake Muhammad ni ya kipekee. Hakuona hivyo kwa sababu kaonesha pale kwenye screen. Naam. Kisha akasema ili ionekane kwamba hiyo maana ya kusema kwamba katika neno la Muhammad sio sahihi, ndiyo maana maneno yakaja hivi huko chini. Sasa akasoma hapa, mimi nilisoma innama kanat hikmatuhu fardiyatan, innama kanat hikmatuhu fardiyatan, hakika imekuwa kwamba hikma yake Muhammad ni ya kipekee. Yeye alisoma hinama,
Hinama kanat hikmatuhu,
mimi nilisoma innama, na ndicho ambacho kimeandikwa kwenye kitabu hapa. Sasa kama yeye hiyo hinama amekopi au ndio kitabu chake atajua mwenyewe, lakini mimi hapa nimesoma innama. Innama kanat hikmatuhu fardiyatan, hakika imekuwa kwamba hikma yake Muhammad ni ya kipekee, na ndicho ambacho kimeandikwa kwenye kitabu. Innama kanat hikmatuhu fardiyatan, na si vinginevyo imekuwa hikma yake ni ya kipekee, liannahu akmal mawjudin, kwa sababu yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkamilifu zaidi kuliko vyote vilivyopo. Kwa hiyo haya maneno akayakubali kwamba ndio hivyo fi hadha an-nawi al-insani. Kisha sasa kwenye shahid hapo, kabla sijaendelea kufasiri haya maneno, huyu Yusuf Diwani alipokuwa anafasiri hili neno innama kanat hikmatuhu fardiyatan, alisema wakati ilipokuwa hikma yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama fardiyatan, ni ya kipekee. Hapo akataka aweke maana fulani hivi ili ionekane kwamba ile tafsiri ya juu fi kalimatin muhammadiyatin, kwa maana kwamba katika neno la Muhammadi, kwa maana hiyo haiendani na hii tafsiri ya chini, lakini kaja kufasiri tafsiri ambayo mimi ndio nifanyaje, nilifasiri. Imekuwa kwamba hikma yake Muhammad ni ya kipekee.
ilipokuwa hikma yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fardiyatan, ni ya kipekee.
Sallallahu alaihi wasallam. Sasa alikuwa anasahisha nini hapa? Kwa hiyo amejisahisha nani? Yeye mwenyewe. Amejisahisha yeye mwenyewe. Ndivyo fasiri, ndivyo ilivyofasiri. Tukiendelea sasa, akasema walihadha budi abihi al-amru wa khutima bihi. Mimi nikasema na kwa sababu hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo yote yameanzia kwake na yamemalizikia kwake. Fakana nabiyan wa Adamu baina al-ma'i wat-tin. Mtume alikuwa ni nabii, hali ya kuwa nabii Adam bado hajaumbwa, yani yupo kati ya maji na nini na udongo. Sasa hii kuonesha kwamba tafsiri yangu hii ni sio sahihi. Akasema kwani kuna ajabu gani?
Hivi kipindi Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuumba Adam, alikuwa hajui kwamba kuna Muhammad atakuja duniani? Alikuwa hajui kwamba atakuja duniani na atakuwa nabii?
Hivi toka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba hao anaowaumba, alikuwa hajui kama atakuja mtume ambaye anaitwa Muhammad?
Alikuwa anajua. Anajua.
Alikuwa hajui?
Anajua.
Kama alikuwa anajua atakuja mtume ambaye anaitwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maajabu ya haya maneno ni nini?
Sallallahu alayhi wasallam. Hakuna.
Kwa maana kwamba Sufi Diwani anatuambia kwamba ndio maana ya haya maneno, kwamba ndio hii inafidisha elimu ya Allah kwamba atakuja mtu anaitwa Muhammad, lakini sio kwamba Muhammad aliumbwa kabla ya Adam. Yaani unakataa hilo. Sasa Yusuf Diwani, wewe Yusuf Diwani, yani wewe nakuhurumia sana. Huu sufi huwezi kuutetea. Nitakuonyesheni kwenye kitabu chao hicho hicho Al-Insanul Kamil, kinathibitisha kwamba mambo yote yameanzia kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hicho kitabu ambacho yeye anasema amekisoma chote, anakijua vizuri, na anapinga kwamba kumwambia kwamba mambo yote yameanzia kwa mtume yameishia kwake, hilo analipinga. Sasa nitamuonyesha kwamba kwenye hichi kitabu hichi cha Al-Insanul Kamil haya yapo. Njoo kwenye ukurasa wa 18. Ukurasa wa 18 katika mjaladi wa pili, anasema huyu bwana wa kitabu, anasema hivi: thumma i'lam anna al-aqla al-awwal wal-qalama al-a'la nurun wahidin, nurun wahidin, kisha nurun wahidun, kisha fahamu kwamba al-qalama al-awwal, al-aqla al-awwal, yani akili ya mwanzo, wal-qalama al-a'la, na kalamu ya juu, nurun wahidun, ni nuru moja. Fanisbatuhu ila al-abdi yusamma al-aql al-awwal, ukinasibisha kwa mja basi itaitwa al-aql al-awwal. Maanake hii al-aql al-awwal wal-qalam al-a'la ukinasibisha kwa mja utaita al-aqlu al-awwal. Wa nisbatuhu ila al-haqqi, na kuinasibisha kwa haki ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, yusamma al-qalam al-a'la, utaita al-qalam al-a'la. Kwa ukinasibisha kwa kiumbe utaita al-qalam, utaita al-aqlu al-awwal. Ukinasibisha kwa Allah utaita al-qalam al-a'la. Sawa? Haya ni maneno yao wa kisufi. Kisha akasema, hapa ndo mahali shahid, thumma anna al-aqla al-awwala, kisha hiyo al-aqla al-awwala al-mansub ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, al-aqlu al-awwal ambayo imeegemezwa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khalaqa Allahu Jibraila alayhi salam minhu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba Jibril alayhi salam. Yes, mnafahamu kwamba Jibril ni malaika, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba Jibril kutokana na al-aql al-awwal ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril ameumba kutokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anna al-aql al-awwal al-mansub ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khalaqa Allahu Jibrila alayhi salam minhu. Allah ameumba Jibril kutokana na al-aql al-awwal ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fil azal, fil azal manake tangu, yani ni elimu ya Allah ambayo haina kabla yake kitu, hakuna kabla yake jahali. Fakana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam aba Jibril. Hapa nafafanua sasa. Fakana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam aba Jibril. Hapo sasa akawa Muhammad ni baba wa nani? Wa Jibril. Wa aslan li jami'il alam, na yeye Muhammad ndio asili ya ulimwengu wote. Wa aslan li jami'il alam, na Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ndio asili ya nini? Ya ulimwengu wote. Fa'lam, hapa anaambiwa Sufu Diwani hapa sasa anaambiwa sababu huyu anawafundisha masufi wenzake haya maneno. Anasema fa'lam in kunta mimman ya'lam, tambua hivyo ikiwa wewe ni miongoni mwa wanaotambua. Kwa hii inafundisha hapa, mmeelewa nini? Kwamba kila kitu asili yake ni kwa nani? Mtume Muhammad. Kwa hiyo viumbe wote wametokana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hicho ni kitabu chao wao.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.